Ni mazuri, mambo ni matamu kweli kweli.
Mambo ni moto, mambo ni uhondo.
Kuna wakati tulikuwa tukiongeaongea sana mambo ya mahusiano, maisha na nini, tukapotezana.
Aha.
Sasa tumeona turudi tena.
Maana mambo yamekuwa mengi, mahusiano hapa kati yamevurugika, wengine tumeanza mahusiano mapya.
Mambo yamekuwa mengi, vurugu nyingi.
Wacha wengine mmeoa humu.
Wengine wameoa, nakwambia sijui yuko wapi.
Hayo mambo nakwambia hatari.
Ulipaswa kuja kesho.
Yuko wapi bwana harusi? Nilikuwa na naye.
Huyu bwana harusi ndio ulikuwa umfunde.
Bwana harusi hajarudi bado.
Bwana harusi ulikuwa umfunde. Bwana harusi bwana yuko Mwanza. Sasa Mwanza ndo kulikuwa kuna shikandinga na kule ndo kwenye mama watoto.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nahisi ameamua hii nafasi aitumie kidogo.
Mm. Aha.
Atakuwa na mama watoto mpya.
Mhm.
Haya mama, leo tuzungumze nini leo?
Kimuhemue.
Maana naona na ripoti nazo zinasema mambo mazito.
Mm.
Ehe.
Mm.
Leo nataka tuzungumze umuhimu wa kumfundisha mtoto wa kike kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu siku hizi tumeambiwa talaka zimeongezeka.
Naam. Ndiyo.
Ah, talaka zimeongezeka eh.
Zimeongezeka talaka kwa sababu watu hawajuani, watu
Ah, wananitisha kuolewa.
Mm.
wamechukuana tu, wamekaa wakaamua kuoana, kwa mambo yamekuwa mengi.
Mm.
Umuhimu na hivi tena nina mwalimu mkongwe hapa.
Ah, Bihindu tena leo tena kipele kimepata wakunaji.
Ehe, kwa leo tuongelee hilo.
Aka twende.
Haya, tunaanzia wapi? Maana mimi nakusikiliza wewe leo. Mimi mwenyewe nataka nifundishwe kabla sijaingia ndoani.
Mm.
Kuna sehemu nyingi, lakini tuanzie kwanza
Ndiyo, ndiyo.
mwanamke anapoona kwamba sasa hivi yuko tayari kuingia kwenye ndoa, kwa sababu huamki tu ukasema kwamba leo nataka
Naam.
Naolewa.
naolewa.
Mhm.
Lazima ujue kwanza kuna utayari kwamba nadhani sasa hivi mambo haya na haya yameshakaa vizuri, nimeshaona mengi, nimesikia mengi, kwa hiyo sasa hivi niko tayari kuingia kwenye ndoa.
Naam.
Alafu sasa hapo ndo unaanza kuangalia katika wale wanaume uliokuwa nao, maana sisi nani, wanawake siku hizi wana wanaume wengi. Katika wale wanaume niliokuwa nao, kuna yupi ambaye anataka kunioa, ambaye anaona kabisa huyu anafaa kuwa mume wangu.
Ndiye.
Naam.
Ama kama ndo huyo huyo mmoja uliokuwa naye, basi je, ameshaanza kuongelea kuhusu ndoa? Lazima mjue sasa, huu ndo wakati wewe kuongea naye kwamba babu, vipi? Kwani hapa vipi?
Mm.
Vepe vepe ya vepe.
Mm.
Tunapotezeana ama tunaingia kwenye ndoa? Ukishajua yuko tayari na yeye kuingia kwenye ndoa, ndo hapo sasa unaanza kujua taratibu za ndoa na ndoa zikoje kwa undani zaidi. Maana mwanzoni unaziangalia kijuujuu. Dina anatembea na pete, Dina na mumewe wanapiga picha za Instagram kuweka sijui kwenye gari, wapo kwenye gari.
Naam.
My baby boo.
Sasa ndo ujue sasa kwenye ndoa kuna nini, ndo unaenda kukutana sasa na walimu wanaokufundisha.
Ehe.
Na katika kufundisha huku kuna makungu kama hawa wazee wanaokufundisha yale mambo yenyewe. Alafu kuna sisi ambao tunakufundisha kiimani kwamba ndoa inasemaje, unaenda kuwaje, unaendokaje na mume wako, na vyote ni vya muhimu.
Mm. Mm.
Unajua usitegemee tu kwamba wewe utaenda kunena kwa lugha.
Naam, naam.
Ndoa saa nyingine kunena kwa lugha mambo hayaendi.
Sana.
Utanena wewe kwa lugha wewe, kumbe bwana anachokitaka mwenzako huna. Ndio unapoenda kwa wazee kama hawa.
Mm.
Bwana, huku bibi nishamaliza sala zote, nimefunga bibi.
Nimefunga, nimesali, nimesugua goti.
Hey, nimesali nakwambia mpaka nina sugu, lakini yule bwana bado.
Naam.
Nifanyaje? Ndio unaambiwa upande wa pili sasa.
Ah.
Ehe.
Nifundisheni, nifundisheni, nifundisheni.
Kwa leo ndio tuongelee hayo.
Ni wawa sana.
Haya.
Sasa katika marafiki zako, una marafiki ambao wapo kwenye ndoa.
Ehe.
Umeona ndoa zao, unaona zikoje?
Ah, mbaya kama mimi kina rafiki yangu nilokaa naye ananisikitikia basi wana disappoint.
Mbaya. Sasa ukiwa
Kila mtu ananiambia, "Oh, mimi jamani najuta kuolewa." Yaani nakwambia toka niolewe mambo ndio yamebadilika. Sasa najiuliza mbona kila mtu anasikitika huko kunaingilika kweli?
Wao wanakuambia wanachosikitika wao ni nini? Kwamba bwana kafanya. Maana kila mtu ana heka heka zake kwenye ndoa. Na
Mwingine mume mbahili, aachi hela.
aha.
Kuna
Mwingine mume ndio hivyo tena, wanawake wengi.
yaani unajua masikitiko yako mengi. Kuna mwingine leo hii ameolewa anakwambia ni bora hata nisingeolewa. Kwa sababu pengine alihisi akiolewa kuna mzigo utapungua. Kwa mfano labda bajeti ndani ya nyumba, kwamba naamini nikiolewa kodi ya nyumba sasa kuna mtu atakuwa anasimamia. Kwa hiyo za kwangu kidogo zitakuwa zinakaa bajeti. Matokeo yake umeolewa ndo yale yale kila kitu wewe unajiuliza nimeolewa kwa sababu gani? Lakini kuna mwingine ile maana kabisa ya ndoa haipati. Huko nje pengine wakati katika mizururo yake alikuwa anaipata vizuri sana, lakini sasa ameshaingia ndani anajikuta ule mwenzi wake sasa ile maana sasa haipo kama ilivyokuwa mwanzo. Masikitiko pia yamezidi. Sasa nakwambia kutoka nje hawezi, au wakati mwingine anapata tamaa ya kutoka nje. Sasa mambo ni mengi, ubahili, magugu. Sasa unajiuliza, sijui nisiingie kwanza.
Unajua kitu kimoja watu ambacho tunashindwa kuelewa ni kwamba tabia unazomuona nazo mpenzi wako kabla ya ndoa ndio hizo hizo anakuja nazo. Yaani atabadilika baadaye. Kwa hiyo usitegemee huyu bwana mbaili Kabla ya kwenye mahusiano yetu huku nje hanunulii kitu, ukajua kwenye ndoa atakununulia. Hata kununulia shoga.
Atakununulia.
Ataenda hivyo hivyo mpaka akutane sasa na watu washamcancel kwamba bwana ndoa hivi unatakiwa ukae hivi na mke wako, unatakiwa umnunulie hichi, umpe hiki, ndo ataanza kutoa baadaye, lakini lazima uhenyeke
Mm.
Akishajifunza
akishajifunza. Ukimwona huyu bwana kwamba huku hakufanyii hivyo, usitegemee kwenye ndoa atafanya. Hapana.
Mm.
Kwenye ndoa baadaye mpaka akae na watu wamwambie. Kwa huyu mwanaume kabla kuingia naye kwenye ndoa, hakikisha kabisa bwana.
Mm.
na aambiwe aelewe, maana kuambiwa na asilichukue aliloambiwa.
Naambiwa aelewe. Tena akaliacha.
Ehe.
Bwana kama wewe unaona vipi bwana, kuna wengine barabarani. Na siku hizi wanawake hapo kibao free muda wote.
Mm.
Kwa hiyo wewe yale ambayo unayoona ambayo hayakupendezi, anza kuyatatua hayo kabla kuingia kwenye ndoa.
Mm.
Okay.
Kwamba bwana, huko tunakwenda kuelekea kuna majukumu ya pesa hivi. Kwa hiyo tuwe tunafanya hivi. Mimi hela zangu tufanye 1 2 3, wewe hela zako fanya 1 2 3. Maana lazima tusaidiane. Sio kwamba yeye ndo anatakiwa kufanya kile, lazima na wewe utoe zako nusu na yeye atoe zake nusu.
Mm. Mm.
Alafu ile na wewe upate za kusave za dharura. Maana saa nyingine kwa kuna dharura mwanaume hata hela huioni.
Mm.
Baba ulikuwa hausave, ndo anze kutoa zako za vibubu.
Uhondo.
Okay, tuko na Rosemary Mizizi. Hivi tuliishia wapi pale saa ile?
Kwa kwanza lazima uangalie mahusiano yako wewe na yeye yakoje.
Mhm.
Mm.
Kwamba huyu bwana kwenye mahusiano yetu yupo vipi? Je, ni kiongozi, ana mapenzi? Je, uko kwenye ndoa, kama nikiingia naye kwenye ndoa nitaenda kuishi naye vipi?
Mhm. Mhm.
Ujue mazuri yake, ujue na mabaya yake. Na yale mabaya yake sasa hapo ndo kwa kuongea naye sasa taratibu kwamba bwana, hiki na hiki na hiki na hiki unavyofanya mimi huwaga sipendezwi nacho. Na mimi nimekuona kwamba wewe ni mwenzangu ambaye tunafaa kuingia naye kwenye ndoa kama wewe mwenyewe ulivyosema kwamba uko tayari kuingia kwenye ndoa. Sasa haya tutafanyaje? Maana lazima ubadilike, uko mbeleni itakuwa nini?
Mhm.
Itakuwa ngumu zaidi. Sasa ukishaangalia yale mahusiano, vile vitu vinavyojirudia rudia ambavyo vinakukwaza, ndo huu ndo muda wake wa kuviweka sawa sasa.
Ndani ya mahusiano.
Uhakikishe kwamba kweli anabadilika. Na akishindwa kubadilika, hata kama wewe uko tayari kuingia kwenye ndoa, usiingie naye kwenye ndoa kwanza.
Mm.
Ndio hakuna mtu aliyokamilika,
Mm.
Mm.
lakini lazima ufanye juhudi ya kunionyesha kwamba unataka kubadilika, hata kama usipobadilika 100%. Kama unakunywaga mpaka saa 7 za usiku, basi nionyeshe unataka kubadilika, kunywa mpaka hata saa 5 basi, ili
Mm.
Mm.
nijue kwamba kuna tofauti kati ya kurudi saa 7, sasa hivi umewahi unarudi saa ngapi? Saa
Sana.
Saa 5.
5. Hivyo ndio vitu vya kuangalia.
Okay.
Lakini vile ambavyo unaviona kabisa na kuonyesha, lazima uchuje kwanza. Je, mabaya yake ni mengi kuliko mazuri yake ama mazuri yake ni mengi kuliko mabaya yake? Hiyo nayo inakupa nguvu wewe kufanyaje?
Mhm.
Kufanya maamuzi.
Kufanya maamuzi ya kuingia naye kwenye ndoa. Kwa sababu haiwezekani ukasema kuna kitu wanawake siku hizi wanasemaga inaitwa gangster loving.
Mhm.
Ushawahi kusikia gangster loving?
Mm. Mhm.
Hapana.
Hujawahi kusikia? Gangster loving ni yale mahusiano, yani mwanaume yani kivuruge hatari. Anakuvuruga nje lakini mapenzi yake yako ndani. Sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Yaani nje huko watu wakiwaona wawili mnaweza mkataa hawa sio wapenzi. Hana time na wewe, hakuthamini, hakuonyeshi upendo.
Mhm. Mm.
Lakini akifika ndani sasa chumbani ndio anakuonyesha mapenzi yote.
Hiyo ndio inaitwa gangster love.
Ndio inaitwa gangster loving.
La,
Mapenzi ya kisela.
Sasa watu wengine, wasichana wengine wanajionea tu sawa. Kumbe wanashindwa kuelewa ukishafika kwenye ndoa kuna heka heka nyingine zinakujaga mule, hata yale mapenzi ya ndani ya ndoa hakunaga.
ndio. Ndio.
Mm. Saizi hamjaoana mnaenda wima. Sasa mnataka kuoana.
Kuona sasa gangster loving inaingiaje humo kwenye ndoa?
Mhm. Haiwezi kuingia.
Haiwezekani kwamba wewe mpaka tu muda ule fulani tu ndo unipende haya mambo. Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuja mwanaume ndio amekukwaza, na hata kama nimekasirika vipi, lakini nahitaji nikuone unanifanyia vifaraja fulani vidogo vidogo ili mimi niweze kuendelea kukaa kwenye ndoa na nikusamee, kwa sababu unakokusamea kunahitaji ukomavu wa moyo.
Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
Umeona? Sasa kama una gangster loving, gangster loving ukaleta mpaka kwenye ndoa, mpaka tukifika sehemu fulani ndo mapenzi yanakuwa moto moto, na ile sehemu fulani saa nyingine kwenye ndoa kufika ni kugumu. Uongo mama?
Sawa.
Mm.
Mm.
Kuna hiyo sehemu kufika saa nyingine ni kugumu kweli yani.
Mm.
Japokuwa kina mama hao wanajitahidi kutuambia kama mmekozana vipi pale lazima vile, lakini ni kugumu.
Lazima na hisia
Kugumu eh.
Maanake ndio vimeshakufa tena, hisia hazipo.
ziwepo.
Sasa tutafikaje vipi unaonyesha mapenzi pale? Kwa hiyo mnaenda tu mnakuazana tu nyie. Ndio matokeo yake sasa mwanamke naye anaanza kuangalia nje kutamani, mwanaume naye anaanza kutafuta wa kuwapa gangster loving wengine.
Ah, mbona gangster love?
Mhm.
Umeona?
Mm.
Lakini pia lazima uangalie familia ya huyu mwanamume na familia yako wewe.
Mm.
Unajua ndoa nyingi tunajitahidi sana kufundishwa mkakae hivi kwenye ndoa, kwa sababu watu wameshapitia kwenye mahusiano, wanajua ya mambo muda mrefu.
Mm.
Sana.
Lakini kuna vitu vingine vinavyochangia siku hizi ndoa kuzidi kuharibika, watu kushindwa kudumu, ni familia tulizotoka.
Mm.
Shoga, wewe baba yako na mama yako hawajaoana.
Mhm.
Umelelewa na single mother.
Mama yako anajiweza hata yuko serikalini huko, sijui anafanya kazi wapi, anapata hela. Umelelewa, mmesoma vizuri, umeolewa. Mwanaume anakuambia nini kwenye ndoa?
Mm.
Akikukwaza tunamwambia bwana yeye, kwani kitu gani? Mbona mama yangu kaweza kunilea mimi, nimekuwa mpaka umenikuta. Kwani mimi nitashindwa kulea watoto wangu?
Mm.
Jeuri.
Unakuwa una ujasiri wa hali ya juu.
Unakuwa na ujasiri, unaangalia familia, mbona mimi mama yangu hakuolewa?
Mbona mama haliweza?
Mbona mama aliweza? Mimi nishindwe kitu gani?
Alafu watoto wengi waliolelewa na masingle mother wanakuwa na ujasiri.
No. Mimi nishindwe kwa kitu gani?
Mm.
Matokeo yake kwenye ndoa sasa, kama hujafundishwa kwenda kukaa kwenye ndoa, kaa hivi na hivi, matokeo yake ndoa inaisha katikati.
Mm.
Mm.
Lakini pia upande wa mwanaume, mwanaume kalelewa vipi? Unajua siku hizi kuna wanaume wengine yani mama zao ndo kila kitu.
Mm.
Mm.
Yaani mwanaume anamsikiza mama kuliko anavyomsikiza mke wake.
Ni kweli?
Uliyaona hayo kabla ya kuolewa? Ndio. Kwa nini hukuyafanyia kazi?
Mm.
Mm.
Ulikuwa tu ni kitu cha kawaida, oh, mume wangu is a mommy's boy, mommy's boy. Mama yako anaenda kukutesa.
Mm. Au anapendana sana na mama yake.
Mama yake anaenda kukutesa kwenye ndoa.
Yaani hiyo huna vya kumwambia kwa mama yake.
Sasa mimi na bibi harusi wangu mmoja kaolewa juzi mwezi wa 11, lakini mama anaingilia ndoa hatari mpaka anaingia chumbani.
Haya, mkwe huyo.
Chumbani kabisa, kae weekend. Na hivyo anakaa jirani huko huko mpaka chumbani anaingia sasa.
Haya, mkwe unaingiaje chumbani?
Jamani mmeamka?
Eh, eh.
Eh?
Bado tunamalizia mama.
Kweli. Siku mpaka akukute huko juu
Namjibu.
Eh?
ndio
Namjibu.
Mama bado
ataacha kuna
Kweli.
bado.
Bado tunamalizia mama.
Kumaliza usingizi.
Mm.
Sasa niambie mwanaume wewe utamwambia nini kama yeye mama yake ndio kila kitu, mpaka mama yake ana access ya kufanya vitu hivyo, utamwambia nini? Ndoa lazima ishi. Lakini kwa vile ameshaongeleshwa na mwanaume, yani nilikuwa napata tabu, nikamwambia hapo huondoki na utafanya 1 2 3 mpaka leo wamekaa.
Ivunjike hapo. Kabisa kabisa.
Lakini asingefundisha, asingekuwa bibi harusi wangu nilimfundisha kipindi kile, angefanyaje?
Si angekuwa sagara bagara.
Kwa hiyo lazima hivyo vitu pia tuvitambue. Lakini pia angalia huyu mwanaume, maisha yake anayoishi na watu wengine yakoje, marafiki zake wa aina gani? Kwa sababu nyewe tusipozia haya mambo,
Unaona?
Mhm.
Mm.
ukasema oh, nikiingia mimi kwenye ndoa bibi au marafiki zake watakaa pembeni. Kakwambia na?
Sobutu. Hafla.
Marafiki wako pale pale,
Wako pale pale ndugu mashemeji.
wale wale na tabia zao zile zile.
Wale wale. Oho.
Ehe.
Shoga wewe tena pale unaenda kujifanya wewe ndio wewe tena, nikiingia mimi marafiki wote wanakaa pembeni.
We nani?
Wewe nani?
Mm.
Umeolewa wewe, nenda kakae, umeambiwa nenda kakae kamtunze mume, sio usiangalie marafiki. Maana marafiki watakuchachafa vile vile.
Mm.
Kama kumtoa outing bwana weekend wataenda bwana, twende zetu sehemu fulani tukapate 2 3 afu tuondoke.
Sehemu fulani
Kule wanapoenda wanaenda kufanya nini? Wanaongea vitu gani?
Hakuna.
anakuja nani na nani?
Sasa wewe angalia marafiki zake kabla hujaingia kwenye ndoa kwanza. Wakamate hawa wakoje?
Madhehebu gani?
Hawa wanaenda vipi? Ukishawasoma wale ndio unaanza kucheza nao jinsi kwa mwendo wanaotaka wewe. Mume wangu leo Ijumaa mnatoka eh? Nenda mume wangu ila saa 4 mpenzi umerudi, sawa?
Mm.
Sasa wewe jifanya hamna kutoka. Kwani hao marafiki zako marafiki gani? Kwani mimi sikuto we?
Kwanza yule fulani simpendi mimi yule anaonekana ana
Kwani jamani? Hao sasa wale wanakuchachafa, maana wale wana nguvu wale. Kama hujakaa vizuri kwenye ndoa,
Mm.
Si ndio afiriti wa dini hao?
wana nguvu hatari wale.
Mm.
Unaweza kashangaa ndoa chini.
Afiriti wa dini hao.
Mm.
Umeona? Labda kama una maswali mpaka hapo.
Ndio. Ila mimi niliwahi kukutana na kesi moja ya hiyo ambayo umezungumza ya mwanaume kuwa na mapenzi yaliyopitiliza yani kwa mama yake. Yani ni yule alikuwa ni mtoto wa mwisho, kwa hiyo alikuwa yani kila kitu yeye huna vya kumweleza. Mama kanambia. Mama kasema hata akigombana na mke wake ndani, mama kasema. Sasa tunakuja kujifunza kwamba lazima uliangalie hilo mwanzo, hayo mapenzi yakoje kwa mama, amepitiliza kiasi gani? Kwa sababu mwenye mapenzi hayo hata kama mko kwenye mahusiano ya kawaida atakuja utajua tu kwamba huyu mtoto wa mama wanaita.
Mhm.
Sasa lazima ulirekebishe mapema, lakini unalirekebishaje? Unatoaje hayo mapenzi?
Ehe. Una
Swali, unayatoaje hayo mapenzi kutoka kwake kwenda kwa mama? Maanake ni kweli kuna watoto wa kiume kweli kweli hukatazwi kumpenda mama, lakini anazidi mpaka wewe unakuwa kama takataka. Unayapunguzaje hayo mahaba?
yaani wewe hakusikilizi
Kwani mtoto mama. Mama ndo anaanza kuyatengeneza yale mapenzi ya uharibifu. Yule mama ndo anayeanza,
mama wa kijana.
mama yule wa yule mume ndiye anayeanza kuyatengeneza, kwa sababu yule anaelewa, si yuko mdogo, kwani mapenzi yake anaanza toka udogo,
Mm.
Mm.
anaenda naye mpaka akikua na vitu anavyomsuka yule, ana vitu vile anavyomwambia. Mimi kulikuwa na mke wa kakangu kaolewa na mdogo wake. Sasa ikabidi ndio mama kashika kama nini, sijui hakuna lingine. Yule mtoto siku hiyo sasa akaja na sasa tukaambia maneno ya siku na ndo kama haya. Nikamwambia wewe yule sasa hivi kila atapotaka neno lake la usiku la ndoa mwambie mama akakupa ruhusa leo. Ehe. Kwa mama alikupa ruhusa kwa hili, mwambie, kwa sababu kila jambo lako mwambie
Bibi bwana.
Mama.
mamako. Umemwambia leo mama mke wangu nitakwenda kufanya naye jambo la ndoa.
Mm.
Umemtukana mamangu. Nikamwambia si tunamtekeleza mama.
Mm.
Maana wewe kila kitu unamsikiliza mama.
Bwana yule akasusa, akaondoka. Akalichukua lile neno mpaka kwa mama yake.
Mama yake ikabidi aite baraza. Baraza kizarubia mie nipo kati nishaweka kalizozo.
Kizarubia tena ushapiga
Ushapiga kalizo.
Ehe, kalizozo nishaiweka kwenye baraza, nilichafua vipi?
kalizozo. Ehe.
Ah, nikamwambia basi sema, labda mwanao ndo ulianza kumfundisha wewe haya mambo, kwa sababu hayumkini anachonunuliwa huyu wewe upate, basi mke mwenzio sio mkweo. Na wakati ule mtoto ndo ana mimba sasa miezi 5. Sasa huyu anakula udongo na embe, mama unabidi ule kila kitu anachokitaka.
Maana mkweo kama mke mwenzio.
Ndio unavyokaa naye, atachonunuliwa kwa mwanao bubuka, unataka kufika kumtolea mtoto wako radhi.
Unakitaka.
Kuna nini kizuri ulichokiona kikubwa kwa mwanao kama sio mwili wa mwanao wewe kuufahamu? Eh? Kwa nini mwanao umkataze jambo hili au mfanyie vituko hivi? Mwenyezi Mungu aleta kheri.
Ukamcharura.
Basi nikamshauri mimi baraza imfai, ondoka, nikaondoka na kaizo zangu, lakini ile jambo lilifana yule mama na mwanawe akaja akaita watu kuja kumtaka radhi mwana hawa mkewe mkwe wake, akaisha akaitonga mimba, akazaliwa mtoto, mapenzi akarudi, akawa tena unaondoka hivyo ovyo, mkeo asije akaja shtaki hapo, urudi mapema.
Yakamshuka shu.
Na alikuwa anamwambia akaa time yote unaotaka, akirudi atamgongeadisha mama yake. Hebu niambie kweli hiyo?
Lakini bado tunarudi pale pale Bihindu, tayari hiyo imesuluhishwa ikiwa ndani ya ndoa. Tunataka kutengeneza kabla ya ndoa.
Kabla ukishagundua mwanaume unaitaka akuoe, ndo mambo hayo unayafanyaje?
Yes.
Kitu kingine ambacho kinaweza kikasaidia, hiyo ni upande mmoja, lakini pia upande mwingine, mpende yule mama kwanza.
Naam. Ehe. Tena
Dawa ya nyoka nini?
Nyoka.
Mpende yule mama kwanza, yaani mpende wewe, mfanye shoga yako yule mama.
Ndio.
kuchomeka mbiki bure.
Mpende yule mama, mfanye shoga yako. Usitake kuna nini?
Kupambana.
Kupambana. Huwezi ile vita wewe. Yaani mpaka wapate watu wengine kama hao wenye mahekima ndio wakupigania. Wewe mwenyewe huwezi.
Pambana kumpenda mama.
Pambana sasa ile kihekima, mpende yule mama. Yaani mpende yule mama, wewe jua udhaifu wake. Mimi kitu cha kwanza waga naambiaga mdogo wangu, unapofika kwanza, soma mumeo, soma mama yake, soma ndugu zake wa karibu wanavyokuja pale wakoje. Ukishawajua tu kuwasoma, umemaliza kila kitu. Umeona? Sasa msome yule mama.
Utajua namna ya kuishi nayo.
Ehe. Anapenda hiki, fanya yale anayopenda yule mama. Yaani kitu hujafanya kitu mama, yaani mimi mume wangu unajua nataka kufanya kitu fulani. Mama, hebu nishauri kwanza nifanye nini?
Anajiona tena kichwa hicho.
Ehe, umemfuata kwa ushauri. Mwambie afanye 1 2 3. Na wewe unaenda kumwambia mama akasema hivi, kabla hujaenda kujenga ile nyumba pale, tufanye ile biashara. Lakini mume wangu nilikuwa nakwambia hivi, baada ya kufanya ile biashara kwa nini tusiweke na hichi na hichi? Umenielewa sijui?
Ushaingiza na vya kwako.
Unapita wewe.
Umeshaingiza na vya kwako, umechukua vya mama.
Uhondo.
Haya Birozi, japokuwa dakika zetu zinakimbia kimbia, tuambizane sasa hapa. Tumeshajua katika yale tunataka kumfundisha ni kuangalia kwanza familia ya mume anayetaka kumuoa, mume mwenyewe na mwenendo wake, marafiki na nini tulisema kingine?
Sasa hapo ndo kuna mafunzo ya aina mbili. Kuna mafunzo ya haya ambayo utafundishwa hivi kiimani na kuna mafunzo ambayo tunafundishwa na wazee wetu waliotutangulia kiumri kama kina Bihindu. Kwa sasa hapo yote ni ya muhimu. Kwa wewe sasa ndo uchague unaanzaje. Naanza kwanza kiimani, nijue kiroho Mungu ananiambia nini kuhusu kuwa mke, na baadaye kuna yale mambo mengine.
Okay.
Unajua bwana, ndoa sio tu kutii na kuheshimu na nini, kuna vile manjonjo yenyewe yani.
Kuna
Kwa yale manjonjo sasa ndo unaenda kufundishwa.
Kipi kina nafasi? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi wengi wao wanataka kuingia kwenye ndoa wanafundishwa yale yanayotaka kufanyika katika ndoa. Utasikia mume mfanyie hiki, mume sijui mpikie cha maziwa, sijui mume kufanyaje fanyaje, yani yale mapenzi mahaba ndio sana sana anafundishwa kuliko haya ambayo wewe umeyazungumza ya kuishi.
Kuishi.
Wengi wetu tunafundishwa mahaba, mambo ya chumbani chumbani.
Mambo ya chumbani chumbani.
Kipi cha muhimu zaidi?
Yote ni ya muhimu, yote yanahitajika kwa nafasi yake. Lakini cha kwanza lazima kwanza ujijue wewe ni nani na yule mwanaume ni nani na mnaishi vipi kwanza. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba upeleke yale, mpe hiki na hiki cha kwanza, kumbe mwanaume mwenyewe anachokitafuta ni kingine. Au unaweza ukasema kwamba niende tu nikampikia tu chakula, nikamtii tu, kumbe bwana anachanganywa kwanza na kiuno samani.
Nikamtii.
Umenielewa eh? Kwa hiyo lazima usome kwanza mazingira, lakini yote ni ya muhimu kwenda sawa sawa. Huwezi ukawa unafanya haya mazuri alafu yale ya kumpetipeti bwana ukawa huyafanya. Ndoa itavurugika tu. Yaani yote yanategemeana. Ndio maana tunasema yote ni muhimu. Hata kufundisha lazima utamfundisha haya ya kiimani na haya ya kawaida ya kumpenda, lakini lazima mwisho wa siku tufikie pale. Lazima yani.
Kwenye huba.
Hebu tuanze moja kwanza. Tuanze na hayo.
Haya ndio yale niliyokuwa nazungumza hapo.
Yaani yale ya kiimani tuanze.
Ya kiimani ndio hiyo kwanza, lazima ujijue wewe ni mke. Na mke anatakiwa kuwaje kwa mume wake.
Alafu humjue huyo ni mwanamume aliumbwa kabla yako wewe, na lazima uende ukamtii kama Biblia inavyosema. Na Biblia na mambo ya kiimani, sisi kwa upande wa Kikristo samahani, nasema kwamba mwanaume jukumu lake ndio kumpenda mwanamke. Kwa hiyo ukamjua huyu mwanaume kweli anajua kupenda.
Mhm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo unaanzia hapo. Alafu uangalie mambo ya kiimani katika ndoa.
Mwanamke amepewa jukumu la kumtii mume na
La kumtii mume.
Mm.
kumsaidia mume.
La kumtii na kumsaidia.
Mwanaume amepewa jukumu la kumpenda.
La kumpenda mke wake.
Mhm.
Sasa utakapoenda kuchanganya wewe ukafanya kumpenda, unaenda kukosea.
Unatakiwa umtii.
Kumtii lazima kutii hakuwezi kuja kama humpendi mtu. Kwa hiyo sisi tumeshaumbiwa kupenda naturally. Ndio maana hata katika kwenye vitabu vyetu vya dini vinasema kwamba wakati mwanamke alivyoumbwa alipelekwa moja kwa moja kwa mwanaume. Umeona? Na alivyofika tu pale hakuongea kitu yeye. Mwanaume ndo alimaliza kila kitu. Kwa hiyo ina maana kumbe naturally sisi wanawake tumeumbiwa kupenda. Inakuja tu hivyo, ni ya kwetu tumewekewa ndani yetu.
Mhm.
Kwa hiyo kutii kule kunakuja baada ya wewe kumkubalia yule mtu na kumpenda yule mtu. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo sasa yeye ndo tunafundishwa vitu kama hivyo. Lakini Dina, lazima tutarudi kwenye mwili. Kwa sababu hata yule mwanamume alivyomwona yule Hawa alimwambia kwanza ya ndani yale, alafu baadaye ndo akamsifia mwili wake. Kwa hiyo mwilini lazima turudi tu. Ndio pale unapoambiwa kuhusu mume wako. Sijui mpetipeti, mfanyie hiki, mfanyie yale, nayo yana nguvu yale.
Yale ya kule kule kwenye mahaba. Mahaba mahabani.
Ambayo sasa ndo tunakutana na kina Manyakanga sasa, tunakutana sasa na kina Bihindu.
Ehe.
Tumeshatoka kwenu, mmeshatupa usia wa kiimani kwenye dini ikoje?
Kwa hiyo lazima kabla hujaolewa uende katika imani uweze kumjua mwanaume kiimani na wewe ujijue mwanamke kiimani na nafasi yako.
Yes. Lazima.
Mm.
Ehe.
Kwa sababu wewe kama imani yako unaenda kuolewa, kwa sababu ndoa ni ibada. Wewe kama unapoenda kuolewa ukaishi vipi?
Mm.
Kwani wamesema ndoa inaishi vipi?
Tuenda kuishi kisela tu.
Umeona? Umeona sasa? Lazima ujue imani yenu inasema ndoa watu wanaishi kivipi? Lazima ujue.
Kwa imani yako.
Afu ujiandae sasa kwamba uko tayari. Sio bwana anakuambia kesho, oh, mke wangu hivi na hivi na hivi, unaanza kuyumba. Una kitu gani?
Babu vipi?
Ulikuwa unayajua haya?
Na unajua tukirudi nyuma hata kwenye vitabu vya dini unachokizungumza kinarudi kile kule, kwa sababu sisi pia Waislamu tunaambiwa unapotaka kuoa ama kuolewa uangalie nasaba. Nasaba tunazungumzia familia ya huyo ya huyo mwanamme au huyo mwanamke. Familia yake ni ya dini. Familia yake unaweza kukuta walevi. Ndio tunarudi pale pale. Familia yake ikoje? Mapenzi na mama yake na watoto wake yakoje? Kwa mambo yalikuwepo toka kwenye vitabu tunaambiwa kabisa tuangalie nasaba, lakini pia tuangalie dini. Ndio hicho tunakuja sasa kwenye masuala ya kiimani. Halafu huku mwisho sasa ndio tunakuja sasa kuleta mapenzi. Lakini tofauti ya sasa, akili zetu nyingi nahisi ziko kwenye mahaba zaidi ya hivi vitu.
Zinawaza mapenzi zaidi.
Mapenzi zaidi ya hivi vitu vingine.
Huangalii huyu mtu nasaba yake ikoje, ukoo wake ukoje, familia yake ikoje, baba yake ana tabia gani, mama yake ana tabia gani, amelelewa vipi, hatutizami. Huba limekolea, mahaba ni uwe ni garagaze.
Tubebane.
Kuna makungi wa mjini siku hizi, kila mtu kungwi. Tunakutana makungi wa mjini, basi tena tunajua mapenzi ni kutumia hizo mixi zinazotangazwa. Ukienda ukaanda ukamvuruga baba akili, umemaliza.
Tumemaliza.
Hivi vitu hatuvitizami.
Labda turudi kwa Bihindu sasa.
Sofia, narudi hapo lako ndo nitaanzia kumvuruga akili, unakuta mvuruga akili vipi?
Kwa Kamgambile labda.
Si kwa mahaba tena.
Kakamgambile, kamgambile mwanangu.
Mahaba. Si ndio mahaba tunaambiwa uko ukifika tena
Aha.
Ukamvuruge.
ukamvuruga akili mahaba, mwanaume anapetiwa petiwa.
Aha.
Akija akitoka kazini muulize unataka kula chakula, unataka kula nini kwanza?
Kwanza kuna kawaida moja, shughuli zetu hazitaki kusema eti mie nimeshazaa na ingine. Kuna mtu unaweza kuambia fulani ana mtoto lakini ana makosa kwa mumewe ndani, hana kile anachokifahamu na anacho hana anachokijua, anajua tu kama mie huku nishaingia sasa mimi nitakuwa mwenda azimu.
Mm.
Ehe, maanake ukiwa mwenda azimu wewe wa kwanza ukienda mara hodi karibu ushatupa baibui kule kanga umevua kule. Sasa ugonjwa wa wazimu unakuja kupata chumba cha watu inakuwaje? Hujaiweka kitako akili yako wala matimamu. Na mwingine akiambiwa mwenzangu umetoka baba, nimekwenda zangu huko leo nimepata mali matano kwa mtu. Nije kufundwa mwanangu nataka kula, nije kufundwa kitu gani? Mbona watoto nishazaa? Anazaa mtoto wa miaka 14 kama kuzaa kazi. Au kuzaa ndo utajua wewe ushajua dunia, au kuzaa ndo ushajua kumdhibiti mwanamume, au kumkamata mwanamume anashikajwe, anafanyajwe, anaandaliwa nini? Kuna maandalizi kwa mwanamke na mwanamume. Wanaume wengine pia hawajui maandalizi ya kumwandalia mwanamke.
Mm.
Akija tu tafikiri mkuki na Masai anampiga simba msituni basi na kafa. Kuna mwingine wewe unaweza kuingia toka saondoka hapa mwanangu, yeye umemkuta tu anasoma gazeti. Uita mpaka unaambia Mimi nakwenda aisee, kumbe ulikuja saa nyingi eh? Huko hapa juu ya kiti. Unajua nilikuwa napitia gazeti hili nijue habari za Moshi, kumbe migomba ilikwenda ya mama. Tafadhali, kumbe wewe una akili kukuelekeza, umefahamu tu umefika huku. Eh? Kumbe ulivyoniambia umenielekeza, nimekuja huku kutoka saa zile nilokuja. Kama maji tungekuwa tushakunywa, kama soda tayari ushanipa. Leo mwenzangu umekaa kitako, wewe unasoma gazeti mpaka ninakwambia, unaniambia umekuja saa nyingi, kumbe ulikuwa hapa.
Ujishughulishe.
Kweli gazeti liliniambia kweli. Pole sana, pole se. Nikupe kinywaji gani? Eh? Ya kinywaji gani?
Kiu ishakatika.
Eh. Sasa wewe pale tena ulikuja na shamra zako unalo. Asante sana, asante. Karibu basi ukae hapo. Ndio unakaribishwa kitandani hapo. Hujafurukuta unangwala. Sile kiti kaa tayari, mtu kasimama na taulo yake ngui. Ndio inavyotakiwa. Jamani, kusema sana haramu, sheria imekataa. Mwampindo sema wapi wapi lola na njaa. Mume wangu tafadhali usije ukakataa. Jamani, maneno matamu lakini kuyazungumza mna sitaki.
Kweli Bihindu, lazima mengine yamezidi.
Mengine lakini pointi imeeleweka kwamba hata upande huo kuna mambo yake ambayo lazima mtu ayajue, mwanaume kwa mwanamke wote.
Tena kuna mambo hawafahamu nao pia. Sophie, wewe haja kushindikiza mtu kutoka hapa mpaka Kawi juu, anataka kukutongoza kia ajui. Anakuja kukusikia kwa nyuma, alafu akikukuta habari dada, unaelekea Kawi.
Wapo madogozege, wapo.
Alafu sasa Dina, hakuna kitu
Sasa ninaelekea Kawi unioni kwa niko hapa.
Uhondo.
Ambapo tunazungumza mahusiano na mambo mbalimbali yaliyomo katika mahusiano, na leo kikubwa tulikuwa tunaongelea ni pindi pale mtu anapotaka kuoa ama kuolewa, vitu gani muhimu vya kuzingatia, kwa sababu lazima aingie akiwa ana mafunzo
Irudie.
Ehe, mawili matatu maana yale ya maana, ehe.
mawili matatu ya kuanzia, sio tu unaingia tu pap, mengine unakutana nayo huko, ndio ile mambo niliyohisi niliyoyatarajia sijayakuta, unatoka nduke. Kwa lazima uvijue vitu kadha wa kadha, na Rose Mizizi amejaribu kukuelezea kwanza vitu vya kutambua huyo mtu, kama ndio umeshasema ndiye huyu nataka anioe. Mambo ya kuanza kutazama ni familia yake, amelelewaje, amekuaje,
Ndiyo. Marafiki wa aina gani anao?
marafiki waliomzunguka, yeye mwenyewe sasa.
Ikoje, tabia gani anazo?
Tabia yake
Uandike mazuri yake na mabaya yake,
Baba yake
upime sasa, yepi yeki kwenye mizani
afu upima.
mwepesi.
hapo.
Alafu sasa ndo tunakuja katika kujifunza masuala ya imani unapoenda kwenye ndoa kiimani, kwa sababu unajua dini inatusaidia tuweze kuishi na maarifa yote yapo pale.
Ni sana sana
Na tuzungumze ukweli, dini zote mbili tuseme tu, mimi nimemsikia Rose wakati anazungumza kwenye upande wa Kikristo, hata Kiislamu.
yapo.
Unajua sisi kwetu mwanamume ametukuzwa sana.
Ni hivyo hivyo
Yaani mwanamke anapoolewa pepo yake iko chini kabisa ya daraja ya mumewe.
sana. Alafu sasa kuna
Yaani ametukuzwa mwanamume kuliko chochote kile kwetu sisi.
sana, alafu
Kwa hiyo ukiangalia sisi kweli tumeumbwa hata upande wa kwenu mnavyosema kuwatii, na sisi tumeambiwa kuwatii
Hata kwetu.
hivyo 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 hivyo.
waume kuliko chochote kile. Yes. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Lakini
Maana yake ni kwamba lazima kule ukapate mafunzo yake ya upande huo wa imani, wewe ni nani, upoje, ufanyeje. Alafu ndio uje sasa katika yale ya duniani, yale ya namna ya kuishi naye katika kunogesha maisha.
Ndo mahaba sasa, huba tena.
Na hiyo ndo haswa, hiyo haswa.
Kuyanogesha yale maisha yenu wawili nyumbani.
Hapo ndo chai ya mchai chai tena. Hapo ndo chai ya fikra.
Ya fikra tena, mambo ya upande mmoja wa kanga usilale na jinsi, yani yale sasa ndio unakwenda kufundishwa.
Ya fikra na kwa jioni. Tena.
Hapo ndo tunakutana kina chai ya fikra Bihindu.
Na Rose ukasema
Alafu kuna kitu kimoja, usifikirie wakati mmekaa hata mwaka mmoja miezi 6 kwenye uhashaki ule uhawara. Fikiria hata we mwenyewe itapokuja ingia ndoa, lazima Mwenyezi Mungu kaweka mabadiliko kidogo. Hata ingekuwa ni haiwezekani, lazima utaingia mabadiliko, wewe utakuja kushangaa.
Hamwezi kuwa sawa.
Huyu zamani mimi nikimwambia nakwenda kwenye tarabu nenda, kwenye kisingeli nenda tu na kila kitu, na mwenyewe sengea atakufuata na gari. Lakini siku ikiingia ndoa, jua Mwenyezi Mungu vile vitu vyote kashavifunga. Sasa wewe vile vitaanza kukutilia chuki, ndio wewe vinavyotaka kuingia kwenye dini, uwe na imani na ithibati na ujue kitu gani kilikuwa huyu anamparusa sasa hivi anachonikataza nini? Kumbe Mwenyezi Mungu kashaleta kitu cha kheri. Ndoa ni kitu cha kheri, sio cha ushetani tena. Yule sio amri yake, lakini Mungu kashamletea nuru hiyo.
Kola.
Huyu mke wangu ndoa sasa hivi avae nguo kama hii, hata hawezi kwenda nayo. Bwana mke wangu nguo hiyo acha. Mbona juzi tu nilikuwa ninavaa. Sasa pale nitaka wewe lazima ukubali kwenye ndoa, lazima kubadilike.
Mnaanza kugombana sasa.
Yale yaliokuwa nyuma usifikiri ndio yatakuwepo tena. Hayapo.
Haya mambo mazito, haya mambo makubwa.
Haya, naweza nikasema kwa uchache tu ni hayo, si ndio eh? Kama kuna ziada tutakuja kuyajazia wakati mwingine.
Wakati mwingine tena.
Wakati ushajimulika, umeyatazama tazama, umeyachungulia chungulia,
Ehe. Ehe.
Baada ya hapo tunafanyaje?
baada ya hapo tunafanyaje?
Mimi nikitoka hapa nataka nikamwangalie kwanza ule bwana katika watu tuliozungumza.
Wakati mwingine
Hivi wewe hujakaa kitako ukaenda mahala Dina ukamkuta mtu mwanamke mwenzio kakaa mzuri wa kupendeza na nini, na halafu yule mume akaja na mtu mwingine we nje unayemjua sura lake, ukimtizama huyu anaweza kutembea na huyu kweli, awe mtu wake huyu. Sio sura wala shepu wala nini, kuna gurudumu tairi lelo kuwa bora inaendesha gari. Maanake matairi mengine unaweza kuliona zuri, kumbe alifika hata hivyo mara
Kumbe ndani linaisha upepo.
Uzuri wa mkakasi bihindi ndani kipande mti.
pancha. Ndani kuna mtu umeona eh?
Okay.
part 2 ya kipindi tarudi.
Jamani, haya.
Tutakuwa na part 2. Ulikuwa uhondo mzuri tu leo tarehe 23 mwezi wa 4 2018 Jumatatu hii. Tuungane tena kesho hapa hapa katika Uhondo. Ngoja tuangalie kama kesho tunaweza tukaja na part 2 au la. Kama sio tena mpaka Jumatatu nyingine.
Tafanya hata Jumatatu tulale kidogo.
Aha. Basi tukutakie siku njema. Bye bye.